Fanyeje, sijui atafanye nini mimi, maana hata siamini. No, nilikula kiapo kungoje, ila bado haingii akilini, maana shakula yamini yawe kwa mashogazo lichocha mafumbo, ngoja ngoja ukaniumiza tumbo, masikini umeshapata mkumbo, yani umesepa ukaziacha sijajaza na rundo, leo umeponda yangu fupi nyundo, eti umeng'ong'a tajiri wa uvundo, ndo chanzo umekwepa. Mina imani tajijengea, nisikuwaze kubaya kubaya, mara bifo nilitimia, leo le mfano wa bandama umebanduka, labda ngwinyota imefifia, wamekuteka. Haya we haya, simanzi umeneremea, shilingi imepinduka, kama usiporudi no, nitachelewa mama.
Nitachelewa mama,
Kupona maradhi ya moyo mie ala siweni tena, ona nitachelewa mama.
nitachelewa, nitachelewa mama,
Ah, oh, yeah, oh, oh. Yeah. Mina jaribu kujisaulisha ila moyo lagoma lagoma, haswa nkikumbuka zako methali na nahau, japo ulinionyesha dharau, moyo hautaki koma kukoma, pengine sitaki penda no sidhani kantakusahau, maana vita penzi lako ntapigana, nikiamini utarudi we changama, mara sipo sawa ujue kuki kwa nguru kwa binadamu mchungu, siku zote ndo anaopatana, amola pela minavyolalama, sijui nilipokosea ujue na malengo ujue, minajua we langu fungu, mina imani tajijengea nisikuwaze kwa mara vifo nilitimia, leo le mfano wa bandama ukabanduka, labda ngwenyota imefifia wamekuteka.
koma na nahau dharau koma koma usahau oh mama, kontapigana liwe changama liwe nguliwe patana vyolalama jue jue fungu tajisengea ubaya kwa ubaya ninitimia tana bandama umebanduka metifia wamekuteka we haya we haya shilingi imetinduka kama siporudi nitachelewa, nitachelewa mama.
Haya we simanzi ukanieremea, shilingi imepinduka, kama usiporudi no, nitachelewa mama.
E bwana, huyu anaitwa Idvan, so ni mdogo wangu kabisa, ni blood. Yani kitu ambacho leo nakusanua mdau wangu, sisi katika familia yetu ni watu fulani ambao tuna talanta kubwa sana ya sauti ya uimbaji, tukianzia mama, bibi, babu, yani wote. Na kwa introduction fupi tu, babu yetu mzaa baba alikuwa ni msomaji mashairi Radio Tanzania. Wazee wa zamani wengi wanamtambua, alikuwa anaitwa Mzee Hasman Halfan. Ni mzee ambaye ameacha memory kubwa sana Radio Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Ni mzee ambaye alikuwa ni mtunzi wa mashairi, lakini pia alikuwa ni mwimbaji mzuri sana. So hii kitu naona kama imekuwa imeendana na damu hivi, tukimchukua huyu ni mdogo wangu, lakini pia kuna mdogo wangu mwingine ambaye anaitwa Hassan, naye ni mbaya sana kwenye masuala ya tone, lakini mimi pia sijatoka sana, pia ni mbaya na najua mziki vizuri. So lakini pia mama yangu ni mtu mmoja mbaya sana kwenye masuala ya kuimba. So ni watu ambao familia fulani hivi kama ya kina Banana Zorro, isipokuwa ndo ile hatujapata tu tobo la kutoboa, lakini nahakikisha mdogo wangu ataenda mjini. So mumpokee, na ana akaunti yake ambayo itakayokuwa namsaidia mimi kumposti na nini na ku show love na nyinyi na kuwapa madini kama haya ambayo yeye huwa anafanya. So hii ni Sanuka Mdau episode ya 34. Tuendelee na Sanuka Mdau episode ya 35. Tuone nitakuja na nini. Enjoy video.